Iqtidha'u nasi, hukumio la nini? La dondoo. Iqtidha'u nasi huwa ma yadullu alayhi an-nasu, ni kile kinachoonyeshwa na dondoo, min tariqi al-ma'na, kwa njia maana, alladhi ambayo la yastaqimu al-kalamu illa bitaqdirihi, maneno hayanyooki mpaka ulikadirie. Maneno hayanyooki mpaka ulikadirie. Yani ni sentence imekuja imetaja baadhi ya mambo, halafu baadhi ya mambo haikuyataja, unatakiwa uyajaze wewe kwenye kichwa chako. Mzee akaja haraka haraka akauliza choo kiko wapi? Basi akaingia chooni. Tumekaa nusu saa nzima ndo katoka. Kuna neno hapo nimeliondoa. Alipoingia chooni alifanya nini? Tusema tukakaa nusu saa nzima alafu akatoka. Huko alifanya nini huko chooni? Hatuyasemi yani. Sasa hii ndio inaitwa iqtidha'u nas. Ni maneno yasiyosemwa, lakini wewe unatakiwa uyafahamu kwamba haya yamo katika makusudio ya msemaji. Tumefahamiana? Tulikwenda maulidini bwana, ikaanguka sinia ya pilau ya kula watu wanne, tukapewa watu wawili. Baada ya nusu saa tumewarudishia sinia yao. Tumewarudishia sinia yao baada ya nusu saa. Imerudi na chakula, imerudi tupu. Amlifanya nini? Tulikula. Kwa hiyo dalala tuliqtidha, manake kuna maneno unayaondoa, halafu yule msikilizaji anafahamu moja kwa moja hata kama hujamtajia. Jamaa huyu alichukua demu akaingia naye guest, wametoka asubuhi. Walikwenda kutizama TV mle ndani. Ni dalala tuliqtidha, kwamba nini kimefanyika, unaacha kila mmoja anakifahamu kwenye kichwa chake. Inasaidia sana wakati mwingine penye mambo ya kuzungumza vitu vigumu vigumu. Kama unataka kuzungumza mambo magumu unaweza kuipeleka kwenye dalalatul iqtidha. Haya. Kwa hivyo la yastaqimu alkalamu, hayanyoki maneno illa bitakdiri, isipokuwa kukadiria kitu. Wasumiyat hadhihi dalala, na limeitwa onyesho hili biliqtidha, kwa hukumio, lianna aliqtidha, kwa sababu hukumio maanahu, maana yake ni at-talab wal istidaa, kutaka na kuita. Wal maana, na maana almuqaddar iliyokadiriwa, yatalabu, inahitaji sidqa alkalami, kwa ukweli wa maneno, wa sihatahu, na usahihi wake, shar'an, kisheria. Kwa hivyo acha twende tuone kwenye mifano yatabainika vizuri. Mithalu, mfano wake, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli ya Mtume sallam aliposema hivi, rufi'a an ummati, imeondolewa kwa umma wangu, au imenyanyuliwa kwa umma wangu, kwa sababu rafa'a yarfa'u ni kunyanyua. Rufi'a, na hakikisha re na dhamma, fe na kisra, aini itakuwa na fatha. Rufi'a, imenyanyuliwa au imeondolewa, an ummati, kwa umma wangu, al-khata'u, kukosea, wanisyanu, na kusahau, wa mastukrihu alayhi, na walilo lazimishwa, na walilo lazimishwa. Mambo matatu: kukosea, kusahau na lile walilolazimishwa. Umma wangu wameondolewa. Wameondolewa nini? Yadullu bilafdhihi, inaonesha kwa tamko lake, wa ibarati, na maelezo yake, ala raf'i alfi'li, kuondolewa kitendo, alwaqi, kitakachotokea, khata'an, kwa makosa, au nisyana, na kusahau, au ikrahan, au kulazimishwa, baada wuquihi, baada ya kutokea kwake. Wa hadha maana ghairu mustaqim, na maana hii haijanyooka. Kitendo kitaondoka vipi katika kukosea na katika kusahau na katika kulazimishwa? Kama umelazimishwa ndio umekifanya, kama umekosea ndio umekifanya, na kama umesahau kwamba ni kosa ndio umekifanya, tena kimeondolewa vipi? Sasa tutaona maneno yatanyooka vipi. Lianna alfi'la idha waqa'a, kwa sababu kitendo kikitokea, la yurfa'u, hakiondoshwi, ndio kishatokea. Fakana la budda min taqdiri shay'in, ikawa pana budi kukadiria kitu, fil kalami, katika maneno, yusahihu hadhihi alibara, itakayosahihisha maelezo haya, wa huwa raf'u alithmi au alhukmi, kwamba imeondolewa dhambi au imeondolewa hukumu kwa umma wangu katika kukosea, kusahau na jambo walilolazimishwa. Kama ulikosea basi dhambi haipo. Kwa hivyo rufi'a al-ithmu, pana takdiri pale, imeondolewa nini? Dhambi, an ummati, kwa umma wangu, katika kukosea, kusahau na kulazimishwa, au imeondolewa hukumu. Kwa nini? Tutatofautisha kidogo baina ya dhambi na hukumu. Ngoja tumalize tu hili. Ai rufi'a, kwa maana imeondolewa ithmul khata'i, dhambi ya kukosea, wa nisyana, na kusahau, walikra, na kulazimishwa. Wa raf'ul ithmi, na kuondolewa dhambi, mafhumun, imefahamika bila iktidai, kwa njia ya lazima, kuwa hakuna namna, lazima maneno tuyafahamu hivyo, vinginevyo isingewezekana kuyafahamu. Kwa hivyo lazima tukadirie.
Ndo kama vile mfano wewe umepatana na baba yako alafu akwambia ami yako wewe, mjomba wako, maana anakwambia muamkie mjomba wako. Si zamani tulikuwa tunafahamu hivyo. Ukipambwa mjomba wako huyo, basi unaambia ala, huyu mjomba wangu, utachezea kibao, muamkie kwanza. So ushaambiwa mjomba wako. Sasa kama mjomba wako na unakutana naye unafanyaje? Jambo la mwanzo. Kwa hiyo ndio dalala tuliktidai, yanakuja yale maneno kwa ufupi, eh? Au mtu kafatana na mwanamke alafu saba shemegi yako huyu, maana gani? Usinidhanie vibaya huyu shemegi yako, au shemegi yako usije ukamtaka. Dalalatul iqtidha, liko neno kalisema, liko neno kaliondoa, lile aliloliondoa ulijaze mwenyewe. Tumefahamiana? Au umeingia mahala watu chakula hichi, chakula hichi maana yake nini? Nikitizame. Au mmekaribishwa hapo? Dalalatul iqtidha, kuna neno kaliondoa, wewe unatakiwa ufanyeje? Ulijaze. Unakwenda mbio hapo, mwambia shimo hapo mbele, pana shimo hapo mbele, maana yake nini? Usende mbio utaanguka, pana shimo mbele. Dalalatul iqtidha zipo tele katika lugha. Nakumbuka siku za mwanzo mwanzo wakati tunaanzisha darasa hapa, nikiingia kufundisha Kazoba, kisha kumaliza kusali pale, naambia leo shekhi kuna kamera pale. Lakini naambia vile maana yake kusila dalalatul iqtidha ipunguza utani, au sio bwana? Sema leo kuna kamera pale, hajasema jingine, kaambia leo kuna kamera pale, maana yake punguza nini? Punguza utani. Yale punguza utani hakuyasema ile dalalatul iqtidha, kaniacha nijaze mwenyewe, kaniambia tu leo pana kamera pale. Umeona eh? Kwa hivyo tunazo sana katika lugha. Hapa ni eneo la lugha tu, ili ukiwa mtu unaifahamu vizuri lugha, haya mambo hayakupi shida. Tumalize kwenye mifano. Mithalu aidha, mfano wake wasalil qaryata katika Qur'an, kiulize kijiji. Kijiji hakiulizwi, wanaulizwa ni wana kijiji. Kwa kijiji kinaweza kukujibu. Wakiondoka tu wote ukakiacha kijiji kinakujibu. Au kasema ule msikiti bana, msikiti Magumi, kuna msikiti gani unaopigana ngumi? Kwani una mikono msikiti? Au watu mle ndani wamepigana ngumi ukaitwa msikiti Magumi? Haka hapa Zanzibar tuna misikiti, kuna msikiti Magumi huko huko juu, kuna msikiti Halwa huko. Msikiti Halwa ilikuwa humalizi wiki wewe, lazima itakuja halwa. Ndio kuna watu hawatoki kusali ilikuwa zamani pale. Si kwa sababu ya kupenda sana msikiti ule, kwa sababu kila wiki lazima itakuja nini? Halua. Haya, twende. Kwa hivyo wasalil qarya, kiuliza kijiji manake wasal ahlal, waulize watu wa kijiji. Pana neno la kadiri wapo. La yasihul kalamu, hapa si maneno ila bitakdiri, kwa kadiri wa huwa wasal ahlal qarya, na waulize watu wa nini? Wa kijiji. Wa qawlu subhana, na Mwenyezi Mungu aliposema lilfuqara almuhajirina, kwa ajili ya mafakiri waliohama Maka kuhamia Madina, alladhina ukhriju min diyarihim, waliotolewa katika miji yao au majumba yao, amwalihim, na mali zao. Yadullu bi ibarati, inaonyesha kwa maelezo yake, ala faqri almuhajirina, juu ya ufakiri wa waliohama kutoka Maka. Wala tathbutu sifatu alfaqri, na ithibiti sifa ya ufakiri illa bitakdiri zawali mulkihim, isipokuwa kukadiria kuondoka mamlaka yao, amma taraku fi Maka, kwa walichokiacha kutoka Maka. Kwa sababu sio wote waliohama kutoka Maka kuja Madina walikuwa maskini, lakini wote kawaita maskini kwa sababu vitu vyao waliviacha Maka, wakaja zao Madina kukimbia. Huwezi kukimbia na nyumba yako, huwezi kukimbia na gari, na kwa wakati ule hakuna gari, kuna wanyama. Unakimbia na wanyama vipi na unatafutwa? Hao wanyama watakuchelewesha. Labda unaweza kukimbia na mnyama mmoja tu, farasi au ngamia wamepanda mgongoni, lakini mifugo unakwenda nayo vipi? Itakuchelewesha. Mashamba ndio huwezi kuhama nayo kabisa. Kwa hivyo imebidi waache vitu vyao vyote waje zao Madina. Kwa hivyo wamekuwa maskini, japokuwa walikuwa matajiri kule wengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema mafakiri. Sasa wamekuwaje mafakiri? Kwa sababu mali zao waliziacha Maka. Kwa hivyo lilfuqara alladhina taraku amwalahum fi Makkah, ndio kadiri lake, kwa mafakiri wale ambao wameziacha mali zao katika miji ya Maka, ndio pana takdiri hapo. Hatari. Wala tasbutu sifatu faqri illa bitaqdiri zawali, sio kukadiria kuondoka milki mamlaka yao, amma taraku fi Makkah, kwa vile walioviacha katika mji wa nini? Maka. Watamalluki alkufari, na la pili kujimilikisha makafiri ya vitu hivyo, bilisilai alai, kwa kuvitawala. Yani walipoacha wale makafiri wakachukua majumba, wakachukua mashamba, wakasasa wameacha wenyewe wakavichukua wao. Wa hadha mafhumu bi tariqi al-iqtida, na hili linafahamika kwa njia hiyo ya iqtida kwamba kuna maneno yamesemwa na kuna maneno hayajasemwa, umeweza kuyafahamu wewe mwenyewe.
Wa qawlu azza wa jalla, pengele la mwisho kwa leo hili, na kauli yake azza wa jalla aliposema hurrimat alaikum ummahatukum, wameharamishwa kwenu mama zenu. Kufanyaje? Kuwasalimia. Haram mama yako kumsalimia. Kilichoharamishwa ni nini? Kumuoa, kumuingilia. Hayo ndio mambo ya haramu. Kwa hivyo hurrimat alaikum nikahu ummahatikum, mmeharamishiwa kuwaoa mama zenu. Sasa wameharamishwa vipi zaidi ya hivyo? Hurrimat alaikumul maitatu, kimeharamishwa kwenu kilichokufa. Kufanyaje? Kukiangalia, kukila. Unaona? Kwa hivyo hurrimat alaikum aklul maitati. Kwa hiyo panakadiriwa hapo. Yadullu kullu minhuma biibarati ala tahrimi dhati, kila mmoja katika aya hizi mbili inaonesha kwa dhati yake kuharamisha kitu chenyewe. Ma anna alhurmata, pamoja kwamba haramu tataallaqu bil af'ali, unafungamana na vitendo. Fayuqaddaru fil ayati alula, basi itakadiriwa katika aya ya kwanza kalimatu neno zawaji, hurrimat alaikum zawaju ummahatikum, imeharamishwa kwenu kuoa mama zenu. Ay hurrima alaikum zawaju ummahatikum, kwa maana imekuwa haramu kwenu kuoa mama zenu. Wa fi thaniyati, na ya pili kalimatu neno aklu, kula, ay hurrima alaikum aklul maitati, imeharamishwa kwenu kula vilivyo kilichokufa. Wa hadha taqdiru thabitun, na kadirio limethibiti bidalalati iqtidha, kwa hiyo njia inaitwa ya iqtidha. Tufike hapa kwa leo.